Shughuli ya jana ya Mama Dangote nusura almanusra iondoke na ndoa ya mtu, almanusura mtu kuachika. Si mwingine ni Zaylissa. Hii ni mara baada ya watu mashuhuri kina Diamond, Santos na wengine wengi ambao walikuwa katika shughuli hiyo kuweza kumzingira na kuweza kushinikiza ile tunamtaka Zai, tunamtaka Zai. Wanashinikiza kwamba Zai arudiane na aliyekuwa mume wake Dulla Makabila. Na tunafahamu kwamba Zaylissa hiyo ni ndoa yake sijui ya ngapi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba jioni ya leo Zaylissa ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha ni kwa namna gani ambavyo yeye amelipokea hilo jambo huko mitandaoni ambalo linavuma. Akiandika hivi na nukuu kama alivyoandika, sema hivi, sema leo Insta fujo nyingi wallahi, akinyanyua mikono juu pale akisema hilo pepo la talaka liniepuke. Kaka mikono juu pale na ni V moja pale, lakini dua, lakini akionyesha kama vile heartbroken, akamtagi mume wake akasema Mrs., anasema mume wangu nakupenda mno, vita ni kubwa baba, ujitwishe tu mabomu, mimi na wewe mkono kwa mkono mpaka peponi biidhnillah. Akeka emoji ya kushukuru pale na nini. Ama kwa hakika vita ni vingi kweli kweli huko mitandaoni. Inawezekana kuna wengine hawapendi kumuona Zaylissa akienjoy na ndoa yake. Mimi sijui Mswahili, na nimekuleteni hayo ambayo yana trend huko mitandaoni. Lakini katika habari hii hapa ama katika maneno hayo mazito ambayo aliyoongea hapo, aliyoandika hapo Zaylissa, Nifa ka comment kasema naomba uwe somo wangu Dazai, hata darasa la saa 11 alfajiri mimi nitakuwa nakuja. Maana yake nini? Maana yake kwamba Nifa anaona kama Zaylissa ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaweza kutoa mafundo mazuri zaidi ya ndoa, kwa sababu kapitia mishale mingi, kavuka milima na mabonde katika ndoa, hivyo anaweza kuwa somo mzuri hasa. Ndo maana kaomba hapo kwamba Zaylissa awe somo wake. Lakini huyu anaitwa Gladness Kifaluka anasema pia, nimesema huu mwezi wa kuombea jamani, wa kuombeana lasha, kama alikuwa akimaanisha hivyo, mwezi wa kuombeana. Ni kana kwamba alikuwa anataka watu waweze kumwombea bwana, kumwombea Zaylissa aweze kudumu katika ndoa yake. Mashallah, tumeona ndoa yao jamani, wanapendezana. Watu walikuwa wanafanya. Si inawezekana kwamba siku ya jana ilikuwa kama vile utani tu, lakini kikubwa zaidi ndo kama hivyo Zaylissa amekataa kwamba yale mambo ya jana sio kweli, yeye anampenda mume wake mkono kwa mkono mpaka peponi. Hii ni AfroMedia.